Yes bwana, mjini shule, huyo ni mdau kama vile ambavyo unaona hapo kwenye hiyo baiskeli yake ama ilo guta lake imeandikwa hivi: kifo cha Ruge, machozi yamenitoka, kinanikumbusha ndugu walionitoka. Alafu akaandika na namba zake za simu hapo kama vile ambavyo unaona. Huyo ni mdau ambaye ameguswa kweli kweli na kifo cha yule aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi kutokea pale Clouds Media, na akamalizia hapo kwa kusema hivi: majonzi na simanzi, Kibonde Kibonde katutoka. Au huo ni ujumbe ambao ameandika huyu jamaa kwenye hilo guta ambalo linafahamika kwa jina la Mjini Shule. Bwana, design kama mjini kuna vituko bwana. Huyu ni mshikaji ambaye kaandika maneno kama vile ambavyo nimekusomea hapo. Kifo cha Ruge, machozi yamenitoka, kinanikumbusha ndugu walionitoka. Alafu pale chini akamalizia kwa kusema hivi: majonzi na simanzi, Kibonde naye ametutoka. Jamaa ameguswa kweli kweli kupitia vile vifo ambavyo vimetokea kwa wafanyakazi kutokea pale Clouds Media Group. Namzungumzia aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi kutokea hapo Clouds, ndugu yetu Ruge Mutahaba ambaye tumetoka kumzika kama wiki moja hivi iliyopita, pamoja na ndugu yetu mtangazaji maarufu kutokea pale pale Clouds Media Group, namzungumzia Ephraim Kibonde, naye ametutoka hivi karibuni, na leo ndo tumetoka kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya Kinondoni, kama vile ambavyo ameandika huyo jamaa Mjini Shule. Of course, kifo cha Ruge, machozi yamenitoka, kinanikumbusha ndugu walionitoka, majonzi na simanzi, Kibonde naye katutoka. Huo ni ujumbe ambao unapatikana katika ile guta ambalo limeandikwa Mjini Shule. Na kweli bwana, mjini shule, kupitia vile vitu ambavyo tunaviona vinaendelea sasa hivi kwenye jamii ambazo zinatuzunguka. So usisahau sasa kubonyeza hiyo button hapo nyekundu ambayo imeandikwa subscribe kupitia chaneli yako moja tu pendwa ya Kijiwe Chetu TV, ili uwe wa kwanza sasa kupata zile stori zote ambazo zinakuwa zimetrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na maselebrity wetu kutokea hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania na kwa wenzetu pia, alafu utakuwa umetisha kinoma noma mzazi. Asante Mjini Shule.